Mara nyingi huwa inatokea kama ilivyotokea leo, wakati wanachimba kifusi kinaanguka na kinawapa. Ni kweli haya maeneo yalifungwa. Baada ya kuyasimamisha ikaonekana wale watu wenye maeneo wenyewe wakaruhusu kwamba wakawa wanaruhusu hao akina mama wanaendelea kuchimba kwenye maeneo hayo.
Kwanza, cha kwanza kabisa ni hatari kwao. Kama saizi hapo wameshapoteza mtu tayari mmoja. Lakini pia ni uhalifu pia wa mazingira.
Ndio.
Yaani kuna wakati haya machimbo yalifungiwa.
Ndio.
Lakini watu kwa kukaidi wameendelea kuyachimba. Na ukija kuangalia shimo kwa mfano kama lile pale, inaweza kuwa ndio sehemu ya kujificha wahalifu. Unaweza kama yaani limeingia kwa ndani kabisa hivi.
Yaani hili hapa tuliposimama.
Zaidi ya mara nne.
Ni zaidi ya mara nne.
Sasa tuache.
Mara nne.
Ni hatari.
Hii kazi ni halali. Nadhani kikubwa ni kuiwekea utaratibu, kwa sababu sasa hivi tuna msiba. Kwa mila zetu za Kiafrika, msiba si huwa tunaomboleza.
Ndio.
Tunaombolezaga siku ngapi?
Siku tatu.
Siku tatu. Tunarudi wapi? Tunarudi kazini. Sasa mimi niwaombe tupafunge hapa kwanza. Kwanza, sababu ya kwanza ya kupafunga, tunapafunga tukaomboleze mwenzetu amefanya nini? Amepata hapa msiba. Lakini sababu ya pili, tulete wataalamu waje watusaidie ushauri wa namna gani, kwa sababu haya mawe mnayopima kiserikali ni madini, na madini yanahitaji nini? Leseni. Wewe unaona tu ni kama mawe unayokota, lakini haya ni nini?
Leseni.
Ni madini. Hata mchanga tunaochimba ni madini. Ndio maana hata wanaochimba mitoni kule huwa tunaenda kutenga sehemu, wanakuja watu wa mazingira na nini, wanawapa vibali. Kwa utakachokifanya, tutamwagiza afisa madini afike hapa, sawa? Watu wa zimamoto wako wapi hapa? Fire hao hapa.
Wako hapa.
Watu wa zimamoto na wenyewe tutaagiza wafike hapa, na watu wa mazingira. Tutahakikisha ndani ya mwezi huu wa pili wao wamefanya kazi na kutoa utaratibu wa namna gani ya kufanya, kwa sababu hapa Serengeti bado tunahitaji kokoto. Sasa mimi nilikuwa nafikiri hata yale unaweza ukapasua ukatengeneza. Sasa wanaofanya kazi kumbe huenda angelikuwa inawezekana, huenda nayo angelikuwa alishayaponda.
Yale ni magumu sana.
Kwa hiyo pamoja na hapa, niwaombe sasa wenzangu serikalini, watendaji wa kata zote pia waanze kuainisha maeneo ambayo tunaweza tukapata haya madini kwa ajili ya ujenzi, na yale maeneo yasichimbuliwe mpaka wataalamu watakapokuja kufanya nini, kuweka utaratibu. Kama watatushauri kwamba hapa tunahitaji excavator iwepo, kwa sababu hata pale naona shimo huenda nalo limeenda ndani lile, huenda tena mbele likafikia nini mtu mwingine. Sisi pia kama wananchi wa eneo hili, kwa kutumia serikali yetu ya hapa, tuunde kamati itakayokuwa inafanya nini, inasimamia hapa kuja kukagua. Tusiwasubiri tu watu wa zimamoto, sababu watu wa zimamoto nao wako wachache, na unaweza ukakuta ardhi imetikisika kidogo, huenda kamepita katetemeko. Kwa hiyo ndugu zangu wachimbaji, nadhani tumeelewana sawa sawa.
Kwa jina naitwa Masaga Bukeye, ni mkaaji wa Kanisani, mtaa wa Kanisani, kata ya Matale. Hali ya kiutafutaji hapa kwenye kokoto mimi hainipendezi kwa sababu kuna hali mbaya, mashimo yanachimbwa yanaenda ndani kabisa. Sasa watu kuwakataza hawasikii, mpaka kutumia nguvu ndio wataogopa, lakini kwa kuongea tu naenda hawatasikiliza. Nguvu zitumike kubwa za kiserikali.
Majina naitwa Magunda Chacha. Ngumu ndugu yangu, kwa sababu tebu angalia jinsi machimbo yalivyo. Hayana ulinzi wote na hatari zinakufa hapa. Pengine ngona kwa yafunge serikali ingetufungia tu ili kuokoa maisha ya wananchi. Unaona bwana. Kwa kweli hata hapa mimi ni mgeni, ni mara ya kwanza kufika hapa, lakini kwa jinsi nilivyoona kwamba hao ni vijana na hii inaletea hatari kila siku watu wanakufa hapa. Bali pengine wangeweza kufungia hapo ndugu yangu.